Mwanafunzi wa umri wa miaka 18 alilazimika kusafiri kilomita 800 kutoka eneo la Kisii hadi Mombasa ili kujiunga na shule ya upili ya Shimo la Tewa.
Mwanafunzi huyo wa miaka 14 Samuel Okeng'o anasema alikumbana na changamoto tele ikiwemo kukosa karo kwani alikuwa na nauli pekee ya kumfikisha Mombasa. Mwanafunzi huyo sasa yuko shuleni lakini anategemea wahisani kumlipia karo na mahitaji mengine ya shule.
Katika shule ya upili ya Shimo la Tewa, kaunti ya Mombasa, tulikutana na Samuel Okeng'o, mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Okeng'o alifika shuleni wiki jana, lakini alikabiliwa na changamoto tofauti katika safari yake.
Nyumbani ni Kisii Town na sijawahi toka nje ya Kisii County. Hapa Shimo la Tewa ndio nimefika mbali kwa sababu ya kuja kutimiza ndoto zangu.
Kijana huyu amekuwa akikaa kwa nyanyake tangu akiwa darasa la sita baada ya wazazi wake kutengana. Alipata alama 366 katika mtihani wa KCPE na baada ya kukosa karo, nyanyake aliuza ng'ombe mmoja tu waliyekuwa naye na kumpa shilingi 3,000 aende shule. Hata hivyo, pesa hiyo ilikuwa ni asilimia ndogo mno ikilinganishwa na karo ya mwaka mzima ya zaidi ya shilingi 50,000 iliyohitajika kulipwa.
Nilikuwa na bagi langu na uniform zangu za shule ya msingi Mesaria Primary. Alafu nikafika hapa Mombasa ndio nikanunua hiyo metal box.
In his box, when it was inspected, it had a very old towel and a soap that he had actually used back at home. That one touched the plight of the teachers and the rest of others, even us. We decided this student should be part of us.
Alifika shuleni saa 2 usiku wa Jumatatu akiwa peke yake. Mwalimu mkuu anasema si jambo la kawaida, kwani wanafunzi wengi huletwa shuleni na wazazi au jamaa zao.
We had to give him something to eat, and after giving him something to eat, we organized for him to sleep with the rest of the other students so that we can organize his admission the following morning.
Tamaa yake Samuel Okeng'o ya kupata elimu ilimleta takriban kilomita 800 hadi shule hii ya upili ya Shimo la Tewa, ambako sasa safari yake ya kutimiza ndoto yake ya kuwa mhandisi imeanza. Kevin Mutai, NTV, kaunti ya Mombasa.